Aje, najua uko fresh, mzima wa afya. Mimi nakusalimu hapo ulipo. Kikubwa endelea kugonga like, pia comment, lakini pia ushare. Mimi naitwa King David Baba Nani, na leo niko na moja ya dada yangu mzuri kabisa ambaye tutatafahamu mambo mengi kuhusiana na yeye, na yeye anajihusisha na mambo ya saluni, lakini ni saluni ipi na why nimekuja kupigania exclusive interview hii. Tutaweza kufahamu mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Irene Kennedy George Gwasa.
Irene Kennedy Gwasa.
Ndio.
Hongera, wewe ni mzuri.
Asante.
Ni dada mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Arusha na Kagera.
Arusha, Kagera mpaka Tarime. Issue gani?
Saluni.
Saluni, ukizungumzia saluni kwa kipengele kipi? Kuna saluni ya kike, kuna barbershop, kuna vinyozi.
Niko upande saluni ya barbershop.
Ni kitu ambacho umekisomea na umekipenda au ilitokea tu?
Ilitokea tu maana nilikuwa na upande wa saluni ya kike, kwa hiyo nikajikuta na hamia upande wa saluni ya kiume.
Kwa nini ulifunga sasa saluni ya kike?
Niliyumba.
Kuna wengine wakiumba wanaingia kwenye udangaji. Hiyo kuiwaza.
Hapana.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia kipindi ukiwa kwenye hizi kazi za barbershop?
Changamoto ni nyingi. Ni vile wewe unavyoamua kuzimanage kwa wakati huo. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hali halisi ya mazingira na mteja vile anavyo ku treat na wewe vile unavyo, yani ni vile mapokezi yako ndio yanasababisha inakuwa nzuri au mbaya.
Kuna slogan inasema wadada wanaofanya barbershop hizi kutoka na zile huduma kwamba ni watu ambao wameshuka kidogo kimaadili, yani wengine wanadanga, wengine ni malaya na vitu kama hizo. Hii kwako iko vipi?
Hapana. Kila mtu ni vile anavyo, yani ni vile unavyojiweka wewe. Kama ukiamua kubezi huko ni wewe, ila ukiamua kubezi ni vile wewe unaamua kujiweka. Sio lazima tu anayefanya kazi saluni upande wa barber shop yeye ndo anakuwa anafanya kazi ya udangaji. Hapana. Ni vile mtu hata aliyoko nyumbani anaweza akaamua kudanga na ana familia, ila anadanga kwa wakati anapata muda wake. Ila ni vile wewe unavyojiweka kwa wakati huo. Mimi nataka nikitoka kazini niende nyumbani, nikitoka nyumbani naenda kazini, au nikitoka kazini naenda sehemu fulani, hivyo basi.
Nimependa hiyo, chukua hizi tano. Yaani mimi nimependa sana kwamba tunaweza kuwa nyumbani lakini bado udangaji uko vile vile.
Umeolewa, una watoto, lakini mume wangu unaenda sokoni sawa, lakini
Nasikia sasa hivi walioolewa ndio wasaliti sana wa ndoa.
kwa hilo sijui. Hapo mimi no comments.
So kuna wadada wanatamani kuja kufanya kazi kama hizi, unawaambiaje? Unawashauri nini?
Ni akaribie, nafasi zipo, lakini ni kutokana na uongozi wetu, aonane na uongozi upo, akutane na bosi, atampa utaratibu. Akifanikiwa sawa.
Cha mwisho cha kumwambia yule dada aliyekaa pale anakutazama.
Nachopenda kuwaambia wadada wenzangu, tujitume na pia tupende kazi zetu. Sio tutegemee, yani kwa sasa hivi wadada hatutegemei wanaume, hapana. Unajitegemea wewe, nguvu yako wewe ndio mtaji wako. Hivyo.
Nimetoka kuombwa pesa, alafu sasa hivi wanasema hatutegemei wanaume. Itafakari afu niambie ni kweli hawa dada hawategemei wanaume? Wakati kila siku tunaambiwa baby. Ukisikia baby tu unajua ni mlio wa pesa. Yaani ithibitishwe. Kweli?
Haya ni mapenzi yako.
Wewe unadhani nisitoe fresh?
Haya ni maamuzi yako, sasa hawezi kukuingilia kwenye moyo wako.
Kwani unapenda mwanaume baili ambao sio baili?
Whatever.
Mimi naona unapenda pesa sasa.
Pesa imeumbwa kwa yoyote, sio mimi tu. Hata unapenda pesa.
Mimi nikushukuru sana bana. Na asante kwa ushirikiano wako. Na waambie unapatikana wapi?
Pili, Bongo Barbershop inapatikana niseme mkoa wa Mara,
Silali.
Tarime, Sirari, opposite na Kenya. Sisi tupo katikati hapa, jengo la Serengeti Tower, refu kuliko yote.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.